Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana ameomba kuanzia leo apewe jina na yeye la mnyama. Na mnyama huyo amempendekeza.
Watu wanajiita wakina chui, tembo, simba, wakina nyau, paka, wakina kila mtu ashachukua jina la mnyama. Watu tofauti tofauti. Wema anajiita twiga.
Wema Sepetu, Twiga.
Nani, kuna mwanamke mwingine anajiita jina la mnyama? Mwanamke.
Mwanamke.
Mwingine anajiita jina la mnyama nani hapo? Star wetu hapo.
Labda Kajala anajiita kifaru.
Kifaru jike. Hatari sana. Kwa hiyo maanake anaye ameamua kutafuta jina lake.
Ameamua naye kutafuta jina lake, na sisi kama Together Online kwa vile tunampenda Hamisa Mobetto. Maana kuna watu ambao wanasema tena, hasa wewe wanasema umpendi Zari na Hamisa.
Mbona mimi anapenda sana jamani. Mbona mimi Hamisa nisimpende?
Au inaonekana kusimamia haki ndio inakuleta shida.
Mimi nawateteaga, mimi naongea kitu ambacho labda kidogo hapa kiko sawa, hapa kiko sawa. Mimi nawapenda sana. Yaani ukichukulia watu ambao tunampenda Hamisa, ukimchukulia Rick Ross na mimi, ni watu ambao tuna upendo unalingana. Ukimchukua Daktari Oni na mimi kwa Zari, tunampenda sana Zari kiukweli. Mimi nawapenda sana, nawapenda sana. Tanasha mimi nampenda peke yangu kwa sababu Tanasha hana mtu mwingine ambaye tunaweza kusema kwamba huyu ndo wa pembeni. Tanasha ni wa kwangu peke yangu.
Labda Tanasha na mama yake.
Tanasha, Tanasha kuchukua upendo wa mama na mimi ninavyompenda Tanasha, tunalingana kabisa.
Sasa wewe kwa nini anasema unachukia au haki au
Unasimamia kwenye haki? Unajua ukiwa unaongea kwamba sasa hapa hivi Zari kafanya hiki, inabidi ni
Ndio nashangaa kwamba kuna ule msemo kwamba mtu ukisimamia haki watu wengi watakuchukia.
Wanakuchukia. Kwamba Zari mimi waga Zari kafanya hiki, nasema Zari hapa kwa kweli kakosea. Hapa Zari katakiwa afanye hivi. Humpendi wewe. Kwa sababu kwa nini usiseme hapa Zari kafanya kitu cha maana? Ha? Hamisa hapa bana, Hamisa bana, haeleweki, Hamisa na yuko hivi. Wewe Hamisa unamchukia, lakini mimi simchukii mtu, mimi napenda sana, ni watu ambao napenda sana kuwaona, napenda kuwafuatilia kama Zari the Boss Lady, lazima kidogo hata kwa siku niende hata nimwangalie hata mara 6. Kama Zari leo jamani, mbona Zari leo simuoni leo eh? Hamisa hivyo hivyo, Tanasha, madada wote wa kibongobongo mpaka nje kule wakina Kotewa nani. Napenda sana kufuatilia kuangalia madada mastaa wetu wa kike.
Bwana Hamisa Mobetto bwana amepostiwa hapa kwa Jay Modaku na huyu jamaa akaja akasema kwamba by the way ni ile picha ambayo jana tuweza kukuletea pia, alikuwa amewaka.
Alikuwa Dodoma.
Waka waka.
Yeah.
Akaja Jay Modaku akasema kwamba sasa Hamisa Mobetto tumpe jina gani la mnyama jamani? Au tumpe twiga.
Twiga ni ya Wema Sepetu.
Twiga la Wema Sepetu.
Mtaweza mtakubali, Wema Sepetu atakubali?
Atakubali.
Okay.
Hamisa Mobetto akaja akajibu kwa kusema kwamba mimi naomba niwe mtu niwe nusu mtu nusu samaki.
Okay. Nusu mtu?
Mimi naomba niwe nusu mtu nusu samaki.
Okay.
Yaani nguva.
Kwa nguva kwa ye
Timzali hapa kama nawaona.
Ye manake kwa jinsi kwa sababu nguva aga kama ana shape fulani huku huku anakuwa na shape fulani hivi imejichola hivi.
Kujiita nguva anakuwa na ameona mbali.
Ameona mbali kwamba mimi ni yani kwa jinsi ninavyovaga na ninavyo napendeza hivi na kashape kangu huku chini kauoka najikata hivi fresh mahips, basi nafana kama nguva kabisa. Kwa maana nasema kwamba niiteni samaki mtu, nusu mtu nusu samaki. Kwa maana yake ni nguva. Tutakuita tu sisi, hatuna hamna namna, nguva.
Huyu hapa anasema kwamba tumuite pweza ili akienda Marekani Rick Ross amle na mchuzi.
Akienda kwa Rick Ross alio na mchuzi. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba Tausi like the queen that she is, kwamba tumuite jina la Tausi kama jinsi ambavyo anaonekana.
Tausi.
Kwa sasa kwamba utaona timu Ruba aka Ajuza makasiriko atakavyokuja kwa hasira hapa.
Kwa maana yake wanakuwaga
Uganda kama Ruba.
Wanakuwaga maana yake kamganda Diamond wanadai. Kwa hiyo wanakuwaga na wanajua kwamba hivi hii picha hii iliyopostiwa hapa timu Zari lazima watakuja.
Kwa nini umeongea haraka haraka? Sijakusikia hapo kwamba umesema wanamuita timu Kuganda kwa sababu
Timu Hamisa, timu Tanasha, timu Wema, Wakimwona Zari anakuja kwa Diamond kuja kuleta watoto kwa salimia, wanakuwa kwamba yani ndio ameshamng'ang'ania Diamond, ni ruba huyu. Anamganda kama yani huyu anamng'ang'ania Diamond, anamng'ang'ania Diamond, kama ruba.
Kama ruba.
Kwa maana yake anamng'ang'ania Diamond. Wa nini sasa mwachie jamani, sasa mpenzi wake mwingine kule South Africa. Sasa nikiongea hivyo mimi inaonekana mimi ndio nimeleta. Kumbe sio mimi.
Umewahi kujitetea mapema?
Mimi nilisoma comment za watu. Yaani hapa Zari haacha kitu, kila siku anajileta kwa Diamond. Kila siku anafanya kile hiki. Kwani kwa maana yake wanasema Zari ndo anamganda Diamond, lakini Diamond pia ndo ana Diamond ndo anamganda Zari, niite watoto.
Lakini pia timu Zari wenyewe wanasema kwamba Hamisa amemganda Zari.
Nani?
Amemganda nani Diamond.
Hamisa Mobetto. Lakini Hamisa si, unajua Hamisa haonekani sana na Mondi kama Zari the Boss Lady.
Zari.
Kwa sababu mwaka jana ukiangalia toka Zari toka mwaka jana mwezi wa 12 Zari alipokuwa Tanzania ameshakutana na Diamond mara 3. Hamisa
bado.
Bado. Kwa maana yake nani sasa hapo anayeonekana na Diamond muda mwingi? Tanasha mara moja, Zari mara 3. Kwa wamekutana Dar es Salaam, wakakutana South Africa, wakakutana Dar es Salaam. Kwa maana yake mara 3 Zari the Boss Lady, Tanasha mara moja. Alafu Hamisa hatujawahi kumuona na isipokuwa tu mtoto wake ndio tukio utamuona kwa Mondi.
Huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto ni farasi mnyama huyu, ni mzuri mno. Kwa sababu kwamba kwani walishindwa mpa huyu balozi wa utalii wa Tanzania, mbona anafaa na anapendeza mno. Sasa wala waangalie mavazi.
Kwamba eti waangalie vazi ndio kupo balozi. Ingekuwa hivyo mbona watu wengi wanavaa kuliko hata kina Hamisa wapo huku chini chini maloki, lakini hawajawahi kupewa hiyo nafasi.
Sasa kwamba no qualities. Wabongo mtaelewa lini kwamba balozi wa utalii sio lazima atokee nchini kwenu? Kenya tuko na Naomi toka Amerika kwa sababu atakonvinsi watu wao wa nje huko waje Kenya. Anasema kwamba yani her marketing is global. Unanipata? Hamisa anajulikana da only na kwa Rick Ross. Atamshawishi nani? Kwamba Hamisa anajulikana da na kwa Rick Ross.
Hatari sana. tu na kwa Rick Ross.
Atamshawishi nani?
Nani? Lakini sasa Rick Ross pia.
Lakini hata Rick Ross likija tu hata lenyewe ni mabegi kwenye nchi.
Yani hapo yani zaidi ya ni sana watalii 200 wa Tanzania mmeenda kutembea mbuga za wanyama Rick Ross moja. Lazima usiweke vitu wazi. Sasa mimi niende pesa atakayolipa next month niende nichukue labda hata na rafiki zangu tuende mbuga za wanyama Serengeti, Mikumi, si wapi Ngorongoro. Alafu nafika kule hela ambayo tunalipa na Rick Ross akifika kilipa. Kwanza sisi wabongo wengine kama mfano mimi hapa naweza nikalala hata nje, nisilale hotelini. Kama bana mimi sina hela, mimi nalala nje. Nalala najibanza banza tu hata nje tu, napiga usingizi asubuhi naamka nachapa mwendo. Rick Ross anachukua hata hoteli yote. Nalala mimi, analipia. Hela yake anayolipia Rick Ross pia inakuwa ni nyingi sana kuliko sisi hapa ambao malokia tuna pesa wengine hapa.
Kwa sababu kwamba kwamba tumuite pacha wa Richard.
Okay.
Pacha wa Richard nani?
Richard gani?
Sijui.
Rick Ross ya?
Sijui. Okay. Pacha wa nani Rick Ross.
Rick Ross. Okay.
Mwingine sasa kwamba tumuite mbwa mwitu kwa sababu kwamba nguva nusu mtu nusu samaki. Kwa sababu kwamba aitwe ngiri.
Ngiri zile, tu mnyama tufupi sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.